Kwanza hakuna mtu anaweza ahidiwa uwaziri, huyo ni muongo mkubwa. Yaani ahadi ya uwaziri eti njoo nikupe uwaziri.
Kuna mmoja alitoka akapata naibu waziri.
Sasa kwa mfano Sugu, ngoja. Kwa mfano Sugu ana nini yule, si tumpe uwaziri? Unajua vitu vingine unajua unatazama tu yani, umenielewa? Mimi namkubali kwenye jambo la Bongo Flava jamani, legendary wa long time.
Anapiga hip hop.
Kwa vipi waziri wa michezo nini, michezo nini, utamaduni,
Waziri kivuli, waziri kivuli.
Na alikuwa waziri kivuli.
waziri kivuli, unajua kivuli maana yake nini? Yaani wewe shikeni mambo yenu huko, alafu fanya mchezo kama wa kuigiza kwamba wewe unakuwa waziri kivuli. Umeelewa vizuri? Sasa asilete kule, yani, sisemeje? Waziri kivuli bungeni, si kwamba wewe ni waziri, hapana. Nyie msiokuwa na serikali mnaweza mkajipatia vyeo katika kusaidia kuchambua mambo bungeni. Haya, wewe utaitwa waziri kivuli wa mambo ya ndani. Hata mgambo huwezi kumtuma. Unaelewa vizuri? Sasa kwa asije kulegeuza jambo hapa, oh, niliitwa mimi nikaahidiwa uwaziri gani Sugu? Umenielewa? Kwa ninachokisema, hakuna popote mtu alinunuliwa. Upinzani haupo nchi hii.